Huu mchezo wa bao nilimkuta babu yangu alikuwa anacheza. Wanacheza, wanacheza, mida ya kazi wamechoka, wanakuja pale wanacheza, wanacheza. Kwa hiyo mimi nikaa natoka shuleni, nikifika pale maandiko niliyokuwa nimeachilia naandika na baadaye ya mapumziko naenda kujifunza bao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio maana nafuatilia huu mchezo ambao niliojifunza kipindi cha babu. Mimi naitwa jina langu Stanley Nyagalu Mkatamibuyu Chamwino.
Ulianza kucheza kutoka lini?
Nilianza kucheza mchezo kuanzia 1968, niko darasa la tatu.
Na mashindano yote ambayo ulishawahi kushinda?
Niliwahi kushindana na vijana hapa miaka ya katikati kwenye 83, 84, nimewahi kucheza hapa Chamwino, nikaenda mpaka kucheza nje ya Chamwino. Na mpaka sasa hivi tumewafundisha na vijana wengine wanacheza. Na kuna kijana wangu anaitwa Chale, naye vile vile anajua kucheza, ndio tunacheza naye Lesirwa. Faida za kucheza bao ni kuweka mwili vizuri bila mawazo mengi sana. Moja. La pili, kuweka mwili ukuwa na mazoea katika mahesabu mengi sana, kwa sababu huu mchezo ni unatumia akili sana mpaka ndio unamshinda mwenzako.
Tunaambiwa kwamba ulishawahi kupinga mke, yani ukishinda unachukua mke na ukishindwa.
Hilo babu alilikataa, maana kupingana sio vizuri. Kupingana wanapoteza mali za nyumbani, kupingana unasababisha ugomvi, baadaye mnapigana, sio vizuri. Huu mchezo ni mchezo wa kufurahia tu wote pamoja. Kama umeshindwa unapewa zawadi, kama ameshindwa naye unampongeza kidogo. Ndivyo nilivyoangalia kipindi cha nyuma.